Kwa muda wa dakika chache, yaliyokuwa makazi jamaa hawa katika kijiji hiki cha Kisumu Ndogo Athi River yaligeuka kuwa mlima wa taka, huku mali ikitapakaa kote, hali iliyowashangaza wengi hapa, nyuso zao zikikosa kuonyesha hisia walizokuwa nazo.
Tuliamshwa saa 11 tukaambiwa tutoke nje, tutoke nje na tutoe vitu zetu. Hata hakukuwa na kuongea, na nyumba zikaanza kuangushwa. Na tukuwa tumepewa notice.
Kulingana na wakazi hao, shughuli ya ubomoaji wa nyumba zao iliendeshwa na vijana wanaodai walilipwa na bwenyenye aliyeshikilia kuwa ndiye mmiliki wa kipande hicho cha ardhi ya ekari 3. Hata hivyo, jamaa hawa wametofautiana na hayo, wakidai kuwa kipande hicho cha ardhi ni chao cha urithi.
Hiyo miaka yote wamekuwa wapi? Ndio wanakuja hapa dakika ile ya mwisho kukuja kutusumbua. Leo asubuhi waliingia hapa saa 11 na kuingia na kubomoa manyumba zetu na kutuharibia mali yetu.
Na mimi ni mjane na niko na watoto na sina mahali pa kwenda. Tena wanatubomolea manyumba, hawajatupea notice, hawajatujulisha chochote. Sasa tunashindwa ni nini? Wametuharibia mali ingine wametuibia.
Kulingana na maafisa wa usalama ambao walizungumza faraghani wakihofia kupigwa kalamu, walikuwa wanatekeleza amri ya mahakama. Huku shughuli hii ikiendelea, naibu kamishna wa kaunti Kodhek Makori alirejelea usemi wake wa awali kwamba maskota wanaovamia mashamba ya wamiliki binafsi watachukuliwa hatua kali. Leila Mohamed, QTV.